Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigogo Mbuyuni Bwana Hassan Ngogani amesema wamejipanga kukabiliana na matukio ya kihalifu endapo yatatokea katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid el-Fitri, na kwamba tayari vijana wa ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na jeshi la polisi katika mtaa huo wapo kamili kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu aina yoyote unaojitokeza. Mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa wa Kigogo Mbuyuni amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa juu ya tahadhari wanaoichukua ya kukabiliana na matukio ya kihalifu katika kipindi hiki cha sikukuu.
Tulivyoanza tu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu kwa ajili ya kufunga, kwa hiyo tulianza kujiandaa mapema, kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, mimi nikiwa kama kiongozi. Kwa hiyo tuliweka vijana wetu tayari kwa ajili ya doria za usiku na mchana ili kudhibiti vijana wale ambao wahalifu wasifanye matukio.
Aidha, katika kuhakikisha watoto hawaendi maeneo ya mbali kusherehekea sikukuu hiyo, mwenyekiti ameeleza hatua ambazo serikali ya mtaa huo imechukua ili watoto hao waweze kufurahia sikukuu hii kwa pamoja.
Kwa hiyo hata leo sikukuu ya Eid al-Fitri tumeandaa mazingira watoto wote wa mtaa na mitaa jirani au kata jirani wanatoka sehemu mbalimbali wasiende sehemu yenye uhatarishi. Kwa sababu wengine wanapotea huko, wanapanda magari wanaenda mbali kwenye viwanja vya mbali, kwenye kumbi labda zisizokuwa na hewa. Kwa hiyo sisi tumeonelea sikukuu zote huwa tunafanya watoto wetu wanakutana hapa katika viwanja vya Super Sanifu.